Ehe, ongea.
Mjumbe, mimi kama nilivyokuja kukuelezea, huyu ndo mume wangu na huyu ndo shoga yangu. Nimekuta message za mapenzi kwenye simu ya mume wangu, sijui vikopakopa, sijui viteksti, sijui vinini nini. Huyu mume wangu na huyu shoga yangu wana mahusiano.
Bibie, anachokiongea mwanamama ni kweli?
Live. Mjumbe cha kufia. Live. Mimi hata mahakamani nafungwa hivi hivi. Yaani hata nikiiba nakubali ndio nimeiba. Yaani kweli live. Na tunapenda na hiyo haina jina. Na hapa ninavyokuambia, niulize kwa nini naongea haya yote.
Kwa nini unaongea hayo yote?
Mwali ukaza kujisifia akija kwangu. Bwana wangu ana mitindo, bwana wangu nzuri, bwana wangu ananionga. Nikasema cha! Nikasukuti cha kufia. Nikambokoa bwana wake. Nije kuona vitu vile anavyojisifia sifia. Wewe unanifanyia nini bwana? Acha niongee bwana. Mgonjwa ni mjumbe. Kiposongo anaonga huyo.
Yaani nyumbani unadaiwa hela ya kodi, unaenda kununulia kahaba gari.
Ba mwali.
Wewe mwanaume.
Ba, kumbe mwali haongwi. Sasa ulivyokuwa unajishongodoa. Ndio nimembokoa. Nimembokoa.
Wewe naona hii kesi imekushinda, acha nikamalizane na mimi mwenyewe nyumbani.
Asijali wala nini.
Huyu wa kwangu.
Kazi, kazi.
Twende nyumbani.
Kazi, kazi.
Wapi tena sijatia saini?
Eh, hajatia saini, njoo hapa.
Ngoja.
Ba. Mjomba. Unataka kujiweka nini? Mzigo. We, nini?
Ndio balaa silitaki.
Ah, mimi uniwezi.
Sikuwezi.
Mimi niko vizuri tu Mwajuma Mchokonoe.
Eh.